Wilaya ya Sumbawanga Nyakia Ali Chirukile ameendelea na zoezi la kuzunguka kijiji kwa kijiji kwa lengo la kusikiliza kero za wananchi. Leo Aprili 5, 2024, mkuu wa wilaya ya Sumbawanga ametembelea kata ya Milanzi katika kijiji cha Mlanda kwa lengo la kuendelea kusikiliza kero za wananchi, ambapo kero kubwa iliyoibuka katika kijiji hicho ni wananchi wa kijiji hicho kulalamikia wafanyabiashara wanaoenda kujumua mazao kwao kutumia vipimo ambavyo si rasmi kwao.
Kero yangu inahusu wananchi wote wa Mlanda na vijiji vya jirani. Kwa kweli ukilinganisha kijiji hiki, uzalishaji tunaozalisha tunajitahidi sana, lakini mabadiliko hakuna. Hakuna kwa sababu gani? Vipimo. Yaani vipimo vya kupimia vitunguu, gunia ni rumbesa alafu na dishi juu. Nyanya jaba. Sasa hata kama mmelima sana, kwa kweli hela tunayopata ni ndogo sana.
Kwa mfano sisi kwenye kilimo chetu tunapata changamoto ya walanguzi, anakuja na kipimo ambacho hakifai. Kwa hiyo wananchi huwa haturiziki, yaani wanakuja na mifuko mara madishi, wakijaza dishi ndio wanasema ndio kipimo, na wengine wanakuja na mifuko, wakijaza mfuko wanaweka na ushungi eti ndio kipimo. Sasa kwetu ni kama kero. Tunalima lakini hatupati faida.
Kwa kweli wachapakazi hapa Mlanda wanaathirika sana kwa ajili ya gharama ya uzalishaji wa hayo mazao ni ngumu, ipo juu, ukizingatia mbolea, sumu na shughuli zenyewe. Lakini kinachotuathiri ni vipimo. Vipimo havijawahi kuwa na utaratibu maalum. Kila mfanyabiashara anayekuja anakuja na kipimo anachokijua, na tunakuwa hatuna ujanja kwa sababu tunakuwa hatuna pesa ya matumizi na lazima tuuze vile vitu ndio tufanye matumizi mengine. Kwa hiyo ombi letu kwa serikali ni kilio cha muda mrefu, tumelia kwa namna tofauti na kwa viongozi mbalimbali. Tunaomba marekebisho ya kipimo. Kama kungekuwa nguvu inaweza kutusaidia hivi vipimo, ndio tukashukuru sana serikali.
Mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Nyakia Ali Chirukile ameeleza taratibu ambazo zitatakiwa kuchukuliwa na serikali kwa kuwasaidia wakulima wa kijiji hicho cha Mlanda.
Naam, leo nimefanya mkutano wa wananchi kusikiliza kero kwenye hiki kijiji cha Mlanda, lakini moja ya changamoto iliyowasilishwa na wananchi ni uwepo wa vipimo ambavyo havijathibitishwa na serikali. Kwa maana kijiji hiki kinalima viazi vitamu, viazi mviringo, kinalima mazao mbalimbali, mahindi, vitunguu, maharagwe. Hivyo vitu vyote vinapimwa kwa njia ya visado, vinapimwa kwa njia ya ndoo na magunia. Sasa magunia yale wanalalamika kwamba anawanyonya. Kwa hiyo nimemwelekeza niliyekuwa nimeongoza naye, kwa maana afisa tarafa ambaye alikuja kwa niaba ya katibu tawala wa wilaya, tuwasiliane na wataalamu wa vipimo ili wafike hapa, kwa sababu maelekezo ya serikali ni kwamba watu watumie vipimo vilivyothibitishwa ikiwa ni pamoja na mizani. Kwa hiyo tunawapa pole wananchi hao, lakini dhamira ya serikali kupitia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kamarade Daktari Samia Suluhu Hassan, inatakiwa mwananchi anufaike na kile anachokizalisha. Hawa ni wakulima, kwa hiyo kilimo hiki lazima kiwe chenye tija kwao.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Rukwa, mimi ni Emmanuel Sanga na hii ni Kakwale TV.